أظنني صديقا.
هل في وسعك أن تستغل هذه
Abu Sufyan anasema bora wewe kijana Amru uende wafate huko kwa Ethiopia na ukafanye fitina, uhakikishe wanafukuzwa na kiongozi wa nchi.
إلى الحبشة؟
Hai, kijana Amru utaelekea katika nchi ya Habashi. Waislamu washafika Ethiopia wakapokelewa vizuri, wakaingia katika kanisa ambapo ndio anapatikana kiongozi mkuu wa nchi ambaye alikuwa anaitwa Najashi. Anaingia, anaona sura ngeni kabisa, vijana wamevalia maridadi kabisa. Huyu askofu ndio kiongozi wa nchi, anaona hapa pana wageni leo hapa. Kwa hiyo naona taarifa zote tutazikuta kwa katibu mkuu. Naam, kama kawaida, pigwa kigoma, wote wanainama. Waislamu hawakusimama kutokana na dini yao.
هذه الرقاب سنرى كيف تذل.
Unaona, hawa ni watu si wenzetu. Fitna anaianzia hapo hapo.
ألا تنحنون لنبيكم؟
Nini kinachokuzuidieni nyinyi kuwa sawa na wengine?
غير الله وحده.
Sisi katika dini yetu tumekatazwa kusujudu kwa mtu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
أين هي معجزاته يا جعفر؟ هل يرقى إلى السماء؟ هل مشى فوق الماء؟
Haya, huyo Mungu wenu muujiza gani huyo aliyomfanyia Muhammad? Je, alishawahi kutembea juu ya maji kama Yesu? Alishawahi kumfufua mtu?
يا جعفر،
هذا صحيح، لابد للأنبياء من معجزات ليعرف الناس.
Hii ni sahihi kabisa. Manabii bila shaka lazima watafanya miujiza. Hebu tuambie,
هي القرآن.
muujiza wake ni Qur'an.
كلمات اكتتبها أمي
Maneno toka lini maneno yakawa ni muujiza?
لهم حجة بعد.
Tena mtu wenyewe kusoma ala kuandika hajui.
إن الله أرسل من عليائه ألسنة نار على رؤوس الحواريين ليتسنى لهم التحدث بلغات العالم العديدة.
Ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishatuma mitume wengi kabla zamani huko katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo kuhusu kwamba Qur'ani ni muujiza, hilo linaweza kuniingia kwenye akili.
سمعت ما يكفي، حجتكم ضعيفة.
Lakini hoja yenu ni dhaifu. Hebu kamata hao kwanza, tia minyororo hao, alafu tutaongea baadaye.
جئناك لاجئين من هول ما عانيناه من الظلم والعذاب.
Tumekujia sisi hapa yewe mfalme, tumeambiwa kabisa wewe ni mwadilifu, mdhulumu mtu. Leo unasikia hoja za huyu kijana Amru huyu, wewe unakuja unatutia sisi wenyewe. Uadilifu wenyewe uko wapi?
هو العقاب العادل لهؤلاء.
لماذا أرسلكم إلي محمد؟
لأنك من أهل الكتاب.
Kwa nini Muhammad amekutumeni muje huku? Kwa sababu wewe ni mtu unayefuata kitabu cha Mungu.
حديثهم كسراب.
Askofu alivyosikia kwamba anaambiwa wewe kwa sababu Muhammad anajua unafuata kitabu cha Mungu,
لا مناص من الإصغاء إليهم يا صديقي.
akamwambia Amru kwamba hebu kwanza ngoja niwasikilize hawa. Waacheni, msiwafunge, waacheni. Kumbe wanajua mimi nashika kitabu cha Mungu.
أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية،
Sikiliza tukusimulie ukweli ulivyo, ewe mfalme.
أيدينا من الحجارة والخشب.
Sisi tulikuwa tukiishi katika Maka tukiabudu mawe, tukichonga masanamu ya majiti, tukila maiti, mzoga na nini, tukiuana mkubwa na mdhulumu mdogo, tajiri anamtesa maskini.
لا ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا
Ndipo Mwenyezi Mungu akatuhurumia, akatutolea mtume ambaye ni Muhammad, mtu ambaye ni mkweli mwaminifu.
أمانته وعفته، فدعانا إلى الله لنوحده.
Basi akatupa mawaidha hapa na pale na nini, akatimai na sisi tukaelewa, tukaacha zile ibada tulizokuwa tukizifanya, tukaamua kusilimu.
ترون على آلهتنا بالكذب
Sasa mbona nyinyi mnasema uongo kuhusu miungu yetu?
وعلى الحجارة، نحن نعبد الروح.
Mwongo, sisi ndio wenyewe wakule. Sisi hatuabudu mawe wala hatuabudu masanamu. Sisi tunamwabudu Mungu, lakini kupitia hiyo hiyo masanamu yana kama ni mawakala hivi yanatuwakilisha. Hatuiabudu.
يأمرنا أن نعبد الله ولا نشرك به،
Mungu sisi katuamrisha kumwabudu Allah tu basi, na wala tusimshirikishe. Na hiyo ndio amri tuliyopewa kubwa katika amri.
الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار،
Kufanya amani, kuishi na watu vizuri, majirani kanao kwa wema, kwa kukataza mabaya. Hayo ndio mambo tulioamrishwa katika dini yetu.
مال اليتيم وقذف المحصن
Na pia kuwalia mayatima, maskini na kuwasaidia na kadhalika.
دينكم عن النساء.
Haya, dini yenu inasemaje kuhusu wanawake?
والنساء، لهن ما لنا وعليهن ما علينا.
ماذا لهن؟
ونحن نشتريهن ونطعمهن ونكسوهن ليخدم.
Unaona anachojibu, eti wanawake kwamba wakati hao wanawake tunawalisha, tunawavesha, itakuwaje mwanamke awe sawa sana mwanaume? Hilo haliwezekani.
أتمتهن المرأة التي حملتك في بطنها خلقا من
Wewe Amru unamtukana yule ambaye wewe umelala katika tumbo lake mama yako, unamdharau namna hiyo. Hivi wewe unayo akili timamu kweli?
لماذا قرست آلهتك العديدة يا عمرو؟ هل أفحمها ربهم الواحد؟
ربنا رب الناس جميعا، رب إبراهيم وموسى وزكريا،
Sikiliza tukwambie bwana, swali lako ni rahisi sana mfalme. Sisi bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja tu, ndio Mungu wa Ibrahimu na Musa na Yakobo.
بين أحد من رسله.
من علمكم كل هذه الأسماء؟
Oh, nani amekwambieni habari hiyo kwamba Mungu wa Ibrahimu, Musa, Isaka na Yakobo?
نزل على محمد.
محمد
Hivi ndivyo ilivyoshuka kwa Muhammad.
يرعى الغنم.
والمسيح كان نجارا في أرض الجليل.
Muhammad wenyewe alikuwa yatima bwana.
الحق أقول لكم إن
Sikiliza Amru, hata Yesu alikuwa seremala. Kwa hiyo wewe usiwatishe hao vijana kwa habari kama hiyo.
يصدر من سراج واحد.
أيها الملك،
Dini ya Muhammad hiyo ya kwenu na dini yetu sisi kwa hakika inatoka katika uchochoro mmoja tu.
المسيح.
يقولون إنه عبد مثل باقي البشر.
Hao wanamtukana Yesu. Wanasema Yesu ni kijitu tu, mtu wa kawaida tu.
نقول فيه الذي جاء به نبينا
Sikiliza sisi tunachosema kuhusu Yesu katika yale ambayo yameshuka katika Qur'ani yetu.
مريم البتول.
Yeye ni anatokana na neno la Mungu.
كيف؟
هل جاء في قرآنكم عن مولد المسيح شيء؟
Je, katika Qur'ani yenu iko habari yoyote inayohusu kuzaliwa, inahusu kuzaliwa kwa Yesu?
أن أتلوها.
Naam.
تعرف،
Haya, hebu njoo nisomee nisikie inasemaje kuzaliwa kwa Yesu katika Qur'ani yenu.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها
Mtaje sana Mariamu katika kitabu hichi pale Mwenyezi Mungu alipojalia akajitenga na watu wake akakaa upande wa mashariki.
فأرسلنا إليها روحنا
Ndipo tukampelekea Roho Mtakatifu katika umbile la kibinadamu.
بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Akamwambia, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu anikinge aniepushe nawe ikiwa wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu, ondoka nenda zako.
ربك لأهب لك غلاما.
Malaika akasema, mimi nimetumwa na Mola wako ili nikuletee mwana mtakatifu.
قالت
Mariamu akasema,
أنى يكون لي غلام
nitapataje mimi kuzaa mtoto
بشر ولم أك بغيا.
wakati sijaguswa na mwanamume katika njia halali?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Malaika akamwambia, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana.
جعله آية للناس
Amefanya hivi ili kufanya ni muujiza na alama ya kuonyesha kwamba Mungu yupo kweli.
أمرا مقضيا.
Na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshalihukumu.
صدق الله العظيم.
Maneno hayo wale wanachuoni wa Kikristo pale yakawa wamewaingia vizuri, kwa sababu yanaenda sambamba kabisa na maelezo yaliyo katika Luka 1:26, namna alivyoelezewa kuzaliwa kwake, alijiwa na malaika na nini. Askofu,
ليس بين ديننا ودينكم أكثر من هذا الخط.
katika dini yenu nyinyi na dini yetu tofauti haipo, kama mstari mmoja huu unaochora chini hapa.
هؤلاء بجبل من ذهب.
Ewe Amru, sikuruhusu wachukue wa jamaa hata unipe mlima mzima wa dhahabu.
انطلق يا جعفر ومن معك وعيشوا في أرضي بسلام.
Nimekupokeeni, kaeni kwa salama na amani katika nchi yangu, muishi bila wasiwasi wote.
شيء لا يطاق، لا يطاق. محمد يسلبنا حتى حلفاءنا في البلاد الغريبة.
Hii sasa ishakuwa tatizo. Muhammad amefikia kutufitinisha sisi mpaka katika nchi za nje.
مكة.
نعم نعم.
من يحميه هنا؟
Nani atakayemsaidia Muhammad? Sisi tutafanya naye mapambano, atakayemnusuru Muhammad sisi tutaanza kumuua yeye.
وكل من يواليه من قريش.
أجل.
Kwa hiyo tutakachofanya, andika hapo mkataba, bandika hapo juu. Sisi hatutooa watoto zao na wala wao hawatooa katika watoto wetu sisi.
ويهم يهدى إليهم، لا نتزوج منهم ولا
Tena hatutoruhusu sisi wao kuingilia na chochote kibiashara, hawatouza na sisi hatutonunua bidhaa zao, na nyumba zao zibomolewe. Kuanzia saa hiyo hiyo bomoa bomoa ikaanza. Wale wote waliohamia katika mji wa Ethiopia, nyumba zao zinabomolewa na familia zao zinakamatwa na kuwekwa kizuizini.
Kwa kweli ilikuwa patashika, watu wameondoka kujinusuru, lakini hatimaye huko nyuma mambo ndio yanazidi kuharibika. Na baada ya mambo hayo yote, Waislamu wakawa katika hali ya kizuizini, wakaweka kambi nje kidogo ya mji wa Maka, ambapo hawaruhusiwi kuuza wala kununua chochote katika mji wa Maka.
أم المؤمنين تعاني حتى الموت، وأبو طالب يسلمه الحزن.
Waliishi katika mazingira magumu sana, watoto wadogo, wazee, ilikuwa hali ni taabani kwa kweli. Wengine walikufa kwa sababu ya njaa. Lakini ndugu ambao bado hawajasilimu hawakufurahishwa na jambo hilo, kwamba ndugu zao ambao wameshasilimu wanapata tabu ya dhiki ya kuishi katika mazingira magumu.
ما معنى هذا؟
نريد تمزيق هذه الصحيفة.
Tunataka mkataba huu uondoshwe.
هذه الصحيفة.
Sio mkataba mzuri kabisa kibinadamu.
الأمر لا يعنيكم، نأبى أن نحاربكم.
تأكلون وتنعمون ونفر من قومنا يموتون جوعا في شعاب.
Ndugu zetu, jamaa zetu tayari wanateseka, ingawa kwamba sisi hatujasilimu wale wamesilimu, lakini bado ubinadamu na udugu wetu uko pale pale.
حيث جئتم.
Ondokeni hapa kama mlivyokuja. Hapa ondoki mtu bwana, huu mkataba lazima tuchane chane.
دبر بليل.
Walipofika wakaona ajabu kwamba ule mkataba uliowekwa ulioandikwa umeshaliwa na mchwa. Kama inavyoonekana hapo, maandishi yanaonekana kwa mbali kabisa.
تطالب معجزة، ها هي أمامك.
Angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu. Maneno yenu yote mlioandika mkataba yote yameliwa na mchwa, yamebakia neno moja tu ambalo linasema bismika Allahumma, jina lako wewe Mwenyezi Mungu.
قهرتكم يا سادة مكة، أذلت كبرياءكم، هدمت.